بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Bawa'ith al-Khalas min adh-Dhunub للشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia الباعث الثاني. قال: قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الثاني، بمعنى sababu ya pili inayomsukuma mja katika kuachana na maasi na kujiepusha na madhambi, mashhadu mahabbatihi subhanahu fayatruku ma'siyatahu mahabbatan lahu, ni mashhad ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, maana ndani ya moyo wake kuwe na hili jambo kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, fayatruku ma'siyatahu mahabbatan lahu, kwa hivyo awacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwani hakika mwenye kupenda siku zote humtii yule anayempenda. Wa afdalu tarki tarku almuhibbin, na bora wa kuacha, watu huacha maasi kwa sababu mbalimbali, lakini mbora yule anayeacha maasi ni yule anayewacha kwa sababu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anna afdal at-ta'ati ta'atu al-muhibbin, kama vile bora wa taa ni taa ya yule anayemtii Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ampenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wake. Fabaina tarki al-muhibbi wa ta'atihi wa tarki man yakhafu al-'adhaba wa ta'atihi bawnun ba'idun, baina ya yule anayewacha kwa sababu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kutii kwa sababu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na mwingine anayewacha kwa sababu ya kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutii kwa sababu ya kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kuna tofauti kubwa sana. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: الثاني من هذه البواعث، sababu ya pili miongoni mwa sababu zinazompelekea mja kujiweka mbali na madhambi na maasi, mahabbatullahi subhanahu wa ta'ala, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala: walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini ni wenye kumpenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala.
فإذا أشغل العبد قلبه بحب الله سبحانه وتعالى صرفه هذا الانشغال عن الوقوع فيما يغضبه عز وجل. Mja akiushughulisha moyo wake na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi haya mahaba yake kwa Mola wake yatamshughulisha yeye kutokamana na kutumbukia katika kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. لأن المعاصي والذنوب تفوت على العبد حظه ونصيبه من محبة الله عز وجل له بحسب ما وقع فيه من الذنوب والخطايا. Kwa sababu maasi na madhambi humkosesha mja sehemu yake ya kuyapata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake kwa kadri ya vile anavyofanya na kutumbukia katika madhambi na makosa. Bimaana kila mja akiwa na maasi zaidi yapungua kwake yeye mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, na hili mja akilizingatia lampeleka yeye kujiweka mbali na maasi na madhambi ili ajishindie kupendwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. لأن المحبة الصادقة لله عز وجل مستلزمة لامتثال أوامره واجتناب ما يسخطه. Kwa sababu mahaba ya kikweli ya mja kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli yamlazimu mja kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Waambie ikiwa nyinyi mwampenda kweli Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi, yani tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, Allah atawapendeni. Kwa hivyo kwa kadri ya vile unavyomtii Allah subhanahu wa ta'ala, wajiwekea nafasi kubwa zaidi ya wewe kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kadri ya vile unavyomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kadri ya vile unavyojikosesha wewe mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. ولذلك قيل: تعصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا محال في القياس بديع. ومعاصي الله سبحانه وتعالى na hali wadhihirisha kuwa wampenda, jambo hili ni muhali, haliwezekani katika akili, pia halikubali. Qiyas ikisawasawa haikubali. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau kama mahaba yako ni ya kweli kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, ungemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwani yule anayependa ni mwenye kumtii yule anayempenda. Ikiwa mtu amependa humtii yule anayempenda. Kwa ikiwa kweli wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, ni umtii Allah subhanahu wa ta'ala katika yale alikuamrisha na kujiepusha na yale aliyokukataza nayo. Tunsabu hadhihi al-abyat ila jama'atin minhum al-Imam Shafi'i wa Ibn al-Mubarak wa ghayrihima. Beti hizi za mashairi zanasibishwa kwa Imam Shafi'i, kadhalika Ibn al-Mubarak na wengineo katika wanaovyuoni. Kwa hivyo sababu ya pili ni mashhad ambayo husimama ndani ya moyo ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ndani ya moyo wako umejenga hili jambo, basi biidhnillahi ta'ala hili jambo litakupelekea wewe kujiepusha na maasi.
Na Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake kama sikukosea Miftahu Dar as-Saada ameweka fasl akazungumzia namna gani mja aweza kukuza mahaba ya Allah katika moyo wake. Akaeleza zile njia ambazo mja aweza kutumia katika kukuza mahaba ya Allah ndani ya moyo wake. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الثالث مشهد النعمة والإحسان. مشهد ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala, uwe waziona neema za Allah ndani ya moyo wako, wahisi na kuziona neema za Allah na wema wake juu yako. Fa innal karima la yuamilu bil isaati man ahsana ilayhi, siku zote mtu mkarimu hawezi kuamiliana kwa kumfanyia uovu yule anayemfanyia wema. Mtu mwema hawezi kumfanyia uovu yule anayemfanyia wema. Wa inma yaf'alu hadha liamu nnas, wanaofanya hivi ni watu waovu, watu wabaya. Hawa ndio ukiwafanyia wema watakurejeshea uovu. Falyamna'hu mashhadu ihsani llahi wa ni'matihi an ma'siyatihi haya'an minhu, iwe mashhad ya kuona wema wa Allah na neema zake juu yake itamzuia yeye kutokamana na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, an yakuna khairullahi wa in'amuhu nazilan ilayhi wa mukhalafatuhu wa ma'asihi wa qabaihuhu sa'idatan ila rabbih, iwe kheri kutoka kwa Allah na neema kutoka kwa Allah zamteremkia yeye, na yeye upande wake kile kinachopanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni maasiya, ni uovu, ni mikhalafa. Hayo ndio anaompandishia Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Famalakun yanzilu bihadha ay bin-ni'am, malaika amshukishia neema mja huyu. وملك يعرج بهذا أي بالمعاصي التي كتبت على هذا العبد, na malaika mwingine apanda na maasi ambayo ameandikiwa huyu mja. Faaqbih biha min muqabalatin, ni mkabala mbaya ulioje huu, kwa Allah kuteremsha wewe neema, wewe nyaraka zako za amali za rejea na maasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huna haya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akuneemesha kwa neema mbalimbali, kisha waregesha kwake yeye maasiya. Sallallahu alayhi wassalam. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: الأمر الثالث من هذه البواعث نعم الله سبحانه وتعالى وإحسانه. نعمة الله سبحانه وتعالى نوي مواكي. Na ndio kuona mitume wa Allah walikuwa wakiwakumbusha sana umma wao kuhusu neema za Allah. Fadhkuru ala Allahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin ya qaumi dhkuru ni'mata Allahi alaykum. Mitume walikuwa wakiwakumbusha umma wao neema ambazo Allah amewapa waja wake. Na ukisoma katika sura Ash-Shu'ara ili jambo utaliona liko wazi sana. Wa ila 'adin akhahum huda au kadhabat 'adun al-mursalin idh qala lahum akhuhum hud ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Kisha atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله واطيعون. كيشا واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Awatajia neema moja moja ambazo Allah amewapa. Na kila mtume ukiangalia utakuta kuwa awakumbusha umma wake neema ambazo Allah amewapa. Kwa sababu jambo la kukumbuka neema kwa mkarimu, ikiwa mtu ni mkarimu, hawezi kumkabili yule aliyemneemesha kwa uovu. Fayastash'iru al-'abdu ni'ama Allah 'azza wa jalla al-kathirata alayhi, awe mja atazihisi zile neema za Allah azza wa jalla nyingi juu yake, kama qala ta'ala wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Lau kama utajaribu kudhibiti neema za Allah, wallahi huwezi kudhibiti idadi yake. Neema ni nyingi Allah amekupa. Na mtu kukumbuka neema za Allah humrithisha pia ndani ya moyo wake qanaa, hukinai kwa kile kichache ambacho Allah amempa, kwa kuwa akumbuka neema nyingi ambazo Allah amempa. Hutomuona akilalama kuwa sina hiki sina kile na balaa hii na balaa ile, akitizama neema nyingi ambazo Allah amempa. Fayahdhara an yuqabila hadha al-ihsan bil-isaa, atahadhari kutokamana na kukabiliana wema huu Allah anaomfanyia kwa kufanya uovu. Fallahu azza wa jalla yusbighu alayhi an-ni'am wa huwa yuqabiluha bil-isaati wal-ma'siyah. Allah amteremshia neema mbalimbali na kumpa neema mbalimbali, na yeye amkabili Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya uovu na maasi. Bali kuna wengine ambao neema ile aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala aitumia ile ile neema kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wote wanaofanya maasi watumia neema za Allah katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano neema ya kula, Allah amekupa neema wala washiba, wapata nguvu ya kuweza kufanya shughuli zako za kidunia. Kisha juu yake, baada ya kuwa Allah amekupa neema zote hizi, wamkabili Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na watumia neema zake. وقد ذكر الإمام عبد الغني المقدسي رحمه الله في كتابه التوابين قصة عن إبراهيم ابن أدهم أنه جاءه رجل فقال له. الإمام عبد الغني المقدسي رحمه الله katika kitabu chake At-Tawwabin amesimulia kisa cha Ibrahim ibn Adham. Alijiliwa na bwana mmoja akamwambia, ya Aba Ishaq, inni musrifun ala nafsi, ewe Aba Ishaq, mimi nimetupa mipaka katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, nimejidhulumu nafsi yangu kupita mipaka. Fa'rid alayya ma yakunu laha zajiran wa mustanqidhan liqalbi, bimaana ataka aelezwe mambo, awekee mambo mbele yake ambayo yatakuwa ni sababu ya kumfanya yeye akome na kuuokoa moyo wake kutokamana na haya maasi. Faqala lahu Ibrahim ibn Adham akamwambia, in qabilta khamsa khisalin wa qadirta alayha lam yadhurraka ma'siyatun wa lam tubiqka ladhatun. Ikiwa utakubali mambo matano, nitakutajia mambo matano, ukikubali na ukayaweza hayo mambo matano, basi hayakudhuru wewe maasi. Bimaana ukitaka sasa fanya maasi. Kadhalika ile ladha ya maasi unaoipata haitakuangamiza ikiwa utakubali mambo mangapi? Matano. Qala hati ya Aba Ishaq, aniambie ni yapi yale? Faqala lahu amma al-ula فإذا أردت أن تعصي الله عز وجل فلا تأكل رزقه. Kubali kitu kimoja cha kwanza, ikiwa wataka kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi usile katika riziki yake, nenda katafute riziki ya mwingine asiyekuwa Allah ule, lakini riziki ya Allah usile. Bimaana ikiwa hii riziki ni ya Allah, kana njaa, kana njaa tu. Na kuna mwingine anaitwa riziki asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna, hakuna yote anaitwa riziki isipokuwa yeye.
Faqala ar-rajulu famin aina akulu wa kullu ma fil ardi min rizqihi, nitakula kutoka wapi na chochote kilichoko katika ardhi katika riziki yatoka kwake. Qala lahu ya hadha afayahsunu an ta'kula rizqahu wa ta'siyahu, hivi ni sawa unavyofanya wala riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha umuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na riziki unaokula ni yake. Bali tizama, kuna baadhi ya watu watafuta riziki kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyad billah. Qala la, yule bwana akasema la, sio sawa. Kwa hivyo la kwanza tu ameshindwa. Hati thania, lete la pili. Qala Ibrahim wa idha aradta an ta'siyahu fala taskun shay'an min biladihi, ukitaka kumuasi Allah usikae katika sehemu yoyote katika nchi zake hizi alizoziumba, bimaana katika ardhi usiishi, katafute kwingine ukaishi, lakini ardhi ya Allah usiishi. Qala ar-rajulu hadhihi a'zamu min al-ula, na hii ni kubwa zaidi kuliko ile ya kwanza. Idha kana al-mashriq wal-maghrib wama bainahuma lahu fa aina askunu, ikiwa mashariki na magharibi na vilivyomo baina yake ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nitaishi wapi? Faqala Ibrahim ya hadha afayahsunu an ta'kula rizqahu wa taskuna biladahu wa ta'siyahu, hivi ni sawa wewe wala riziki yake waishi katika ardhi yake kisha umuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Qala la, si sawa hivi. Hati thalitha. Qala Ibrahim idha aradta an ta'siyahu wa anta tahta rizqihi wa fi biladihi fanzur mawdi'an la yaraka fihi mubarizan lahu fa'sihi fihi, ukitaka kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala wakati wewe uko chini ya riziki yake wala riziki yake na waishi katika ardhi yake, basi nenda katafute mahali ambapo hakuoni, katafute sehemu ambayo hakuoni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimmaasi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nenda kafanye maasi ya huko pale ambapo hakuoni. Qala kaifa hadha wa huwa muttali'un ala ma fi sarair, nitaweza vipi hivyo na Allah yuwaona mpaka siri, kile kilichoko ndani ya moyo pia yuwaona. Qala ya hadha afayahsunu an ta'kula rizqahu wa taskuna biladahu wa ta'siyahu wa huwa yaraka wa yara ma tujahiruhu bihi, ewe bwana fulani, hivi ni sawa wala riziki yake tena waishi katika ardhi yake kisha wamuasi hali ya kuwa iwakuona na wewe wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Qala la, hata rabi'a, si sawa kufanya hivyo. Haya, nipe la nne. Qala Ibrahimu idha jaaka malakul maut liyaqbida ruhaka faqul lahu akhirni hatta atuba tawbatan nasuhan wa a'mala lillahi 'amalan salihan. Ewe fulani, atakapokujia malakul maut ili achukue roho yako, ametumwa achukue roho yako, basi mwambie hivi, hebu nicheleweshe kidogo mpaka niweze kutubia tauba ya kikweli kweli, nifanye amali kwa ajili ya Allah, kisha ndio uchukue roho yangu. Qala la yaqbalu minni, ambia hawezi kukubali, hawezi kukubali. Qala ya hadha fa anta idha lam taqdir an tadfa'a anka al-maut litatuba, ewe bwana fulani, ikiwa huwezi kuzuia mauti ili uweze kutubia, wataalamu annahu idha jaa lam yakun lahu ta'khirun, na wajua kuwa mauti yanapokuja hayachelewi tena, fakaifa tarju wajha alkhalas, utatafuta vipi basi njia ya kujinasua kutokamana na maasi unayoyafanya? Utatafuta vipi njia ya kujiokoa wewe? Qala hati alkhamis, bila shaka ana jawabu. Mbenete la tano. Qala Ibrahim idha jaatka az-zabaniyatu yawm al-qiyama liyakhudhuka ila an-nar fala tadhhab ma'ahum, wakija wale malaika wa motoni wakati wewe umeasi, wataka kukubeba wakupeleke wapi? Motoni.
Kataa, usiende. Mwambie sikilizeni, mimi siende huko motoni hata mkanifanya nini. Qala la yad'uni wala yaqbaluna minni, yule bwana akasema hawawezi kuniwacha. Ghiladhun shidadun, ni wakali tena wenye nguvu, watanibeba juu juu wanitupe. Katika tafsiri ya aya Surat Ar-Rahman, yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin-nawasi wal-aqdam, ni kuwa malaika wa motoni watakuwa wakiwashika watu kwa miguu yao na bapa, hizi nywele za juu ya bapa hapo. Sawa, sasa utajisaidia vipi wamshikwa hivi? Kisha wamkunja yule mtu na kumvunja kwenye kiuno, wamkunja kabisa na kumvunja, kisha wamtupe kwa nguvu ndani ya moto wa Jahannam. Yauma yudauna ila nari jahannama daa, watasukumwa ndani ya moto wa Jahannam kwa nguvu sana. Hakuna mtu anayetaka kuingia motoni. Kwa utashikwa miguu waliyadhu billah, na kichwa kunjwa hivi avunjwe mbali, kisha tupe kwa nguvu ndani ya moto wa Jahannam waliyadhu billah. Na malaika Allah subhanahu wa ta'ala akiwapa sifa zao sema ghiladhun shidadun, ni wakali sana tena wana nguvu sana, huwezi kushindana wao. Kwa huyu bwana asema la yad'unani wala yakbaluna minni, hawataniwacha hao malaika wa motoni, watanibeba juu kwa juu wanitupe ndani ya moto wa Jahannam. Qala fa kaifa tarju najata idhan, kwa hivyo watarajia vipi uokoke wewe kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Qala lahu ya Ibrahim hasbi hasbi ana astaghfirullah wa atubu ilayhi, yatosheleza, tosha hapo ulipofikia, mimi naomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala na natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahid ni kuwa mja anapotaka kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala akumbuke neema mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha nazo. Ukikumbuka neema kama hizi huwezi kukaribia kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.